Mshambuliaji wa Manchester United Cristiano Ronaldo anapitia wakati mgumu, na hii ni tangu kifo cha mwanaye kilichotokea Aprili 18 mwaka huu 2022. Habari zaidi zinasema kwamba Cristiano Ronaldo aliamua kumtafuta mwanasaikolojia Jordan Peterson kwa ajili ya kumsaidia kurejesha afya yake ya akili kutokana na kuathiriwa na kifo cha mwanaye. Hii inadhihirika wazi hata awapo uwanjani, amekuwa sio Ronaldo yule ambaye amekuwa amezoeleka siku zote. Katika moja ya mazungumzo, Jordan Peterson, mtaalamu wa masuala ya saikolojia huyu ambaye ameelezwa kumsaidia Cristiano Ronaldo, amesema kwamba Cristiano Ronaldo hajawa sawa tangu kifo cha mwanaye. Yupo katika msongo wa hali ya juu sana. Nadhani watu wanapaswa kumwonea huruma wakati mwingine, sio kusema kila wakati. Hivi karibuni Cristiano Ronaldo aliposti picha katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akiwa pamoja na mtaalamu huyu wa saikolojia Peterson, lakini bila kueleza chochote ama kuandika chochote katika posti hiyo. Habari zinasema kwamba Peterson alikuwa na ziara katika taifa la Uingereza na ndipo aliarifiwa kuwa anahitajika kuonana na Cristiano Ronaldo. Jordan akiwa katika taifa la Uingereza alikuwa ni mgeni katika kipindi cha Piers Morgan na aliulizwa na mtangazaji huyo wa Uingereza kuhusu ziara yake kwa Cristiano Ronaldo. Katika mazungumzo yao, Piers alifichua kwamba Cristiano Ronaldo alichukua matibabu na alionekana katika hali nzuri zaidi baada ya kukutana na Jordan. Lakini Peterson akatoa maelezo mengi zaidi kuhusiana na kukutana kwao, na hiki ndicho ambacho alikisema, akisema kwamba hivyo ndivyo inavyotokea unaposhiriki na watu wasiokubalika kama mimi. Alinialika nije kumuona, alizungumza Peterson akimweleza Piers Morgan wakati wa mahojiano. Morgan akinukuliwa tena anasema kwamba alikuwa na shida katika maisha yake miezi michache iliyopita, na rafiki yake alimtumia baadhi ya video zangu na akasema amezitazama, kisha akasoma kitabu changu na akaona kinasaidia, akataka kuzungumza. Nilitoka hadi nyumbani kwake tukazungumza kwa takriban masaa mawili, tukazungumza kuhusu makampuni yake. Zaidi tuliongea anachotaka mbeleni na baadhi ya vikwazo ambavyo anakabiliwa navyo, alisema Peterson. Pengine labda inaweza kuwa ni ngumu sana kwa mmoja wa wanasoka bora waliowahi kuishi katika ulimwengu kupitia wakati mgumu sana ambao anaupitia Cristiano Ronaldo. Hata hivyo, jitihada za kumrejesha katika hali ya kawaida zinaendelea, wengi wakitamani kumuona akirejea katika ubora wake, na hasa katika nyakati ambazo tunapokaribia kabisa mashindano ya kombe la dunia la FIFA katika taifa la Qatar. Hicho ndicho ambacho anakipitia Cristiano Ronaldo kwa sasa.